Juzi mmeenda Small Planet kutangaza sijui show mara sijui show ya Cheka Tu mara tarehe 5.
Sasa ilikuwa activation ile.
Activation ni sawa, lakini nimeambiwa umetoka pale na mwanamke.
Mimi nimetoka na mwanamke gani?
Umeondoka pale klabu na mwanamke mweupe.
Mimi
Show imemalizika, mmeweza kutangaza show kwamba oh, tarehe 5 kutakuwa kuna show Leaders Club.
nimeondoka pale peke yangu mimi.
Haya. Bwana, umemaliza hapo, umeondoka na nani? Koi gari yako watu wanaijua. Koi gari yako watu wanaijua, wameniambia umeondoka na mwanamke.
Sasa uzuri ni kwamba hata pale sikuwa peke yangu.
Kataa. Ah, una usianze ku
Mimi nimeenda pale na comedians na kina Ndaro alikuwepo.
komedi usiniambie mimi kina Ndaro. Na najua hapo tunaanza kulia.
Mimi
Sitaki unililie.
basi ngoja mimi nimpigie Ndaro. Simu yangu ndogo iko hapo. Ngoja nimpigie Ndaro, alafu wewe sasa utapata uhakika wako na ukweli wako kutoka Ndaro.
Mpigie, mpigie.
Mimi nikisema mimi unaona kama vile nani hivi.
Mpigie.
Edgar, simama. Edgar. Amshika simu yangu. Ndaro, oa vipi? Sasa Ndaro, unajua bwana, shemu wako anazingua kinoma yani, unajua tarehe 5 tena inakaribia. Yaani yeye kila show anahisi kama mimi napata demu mpya sijui na nini, yani da mwanangu anazingua kinoma. Kwa hapa kuna msala ule wa tarehe wa juzi hivi tulivyoenda kufanya activation ya kwa ajili ya tarehe 5. Pale Small Planet. Sasa sikiliza, wewe hujaelewa, sikiliza. Yaani wewe ukija nitetee mimi. Nisikilize kwanza Ndaro. Haya haya, ina noma. Wewe mtu na kote, yani wewe kila kitu yani
Vipi shem?
haiwezekani bwana.
Salama vipi?
Ndaro, bora Ndaro umekuja.
Na?
Ndaro.
Na?
Yaani mimi sitaki kuongea sana. Ndaro huyu hapa, muulize Ndaro alafu akwambie ukweli mtupu. Usema nikimwangalia unaweza ukahisi.
Mimi nawajua nyie mtateteana tu hapa.
Nikimwangalia utafikiri mimi
Na hapo umeongea naye kwenye simu kumbe ushamwambia.
hata nikimwangalia unaweza ukahisi mimi namkonyeza. Basi ngoja ni hebu Ndaro mwambie ehe. Muulize.
Geukia huko, geukia sasa huko.
Muulize nimegeuka.
Ndaro.
Hmm?
Juzi mmeenda Small Planet kwa ajili ya promote show ya tarehe 5, si ndio?
Hmm.
Aliondoka na mwanamke, akaondoka na mwanamke. Nimeambiwa aliondoka na mwanamke mweupe, na uniambie ukweli na uniangalie usoni.
Akuwa mweupe bwana. Mama. Ngoja au ngoja nakuja.
Basi itakuwa nilikuelewa vibaya.
Unajua P Diddy ndo mtu ambaye amefuata maelekezo ya walimu. Unajua pindi tunasoma walimu alikuwa anatuambia we soma kwanza, tukimaliza utafanya mpaka utachoka. Chupa 1000 ndani. Hebu imagine, labda tuseme tu hizo chupa 1000. Haya, tuseme tu kila chupa walikuwa ni watu watano. Ina maana kwenye chupa 1000 hivi unaijua 5 mara 1000 wewe? Unaijua 5 mara 1000? Na hajachoka. Basi walimu ni waongo. Wanasema wewe soma tu, ukimaliza utafanya utachoka. 5 mara 1000 na mtu bado hajachoka mpaka wamemkamata. Jamani, tutafute hela. Tutafute hela. Kwa sababu mfano kama kibongobongo hapo, kama una hela sura itakukatata yenyewe. Unamuona sasa, ngoja nitoke zangu ende barabarani nikakimbie kimbie nifanye mazoezi. Huko barabarani unakimbia kimbia, wanakukamata, wanajua ni mwandamanaji. Anyway, tuachane na P Diddy. Tafuta pesa, jenga mwili, jenga nyumba, lakini hakikisha unapokuwa unajenga nyumba yako, unapofikia stage ya kufanya finishing, unapo skim ile nyumba, hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall putty kutoka Magic Builders International ili kuweza kuzuia yale bakteria wanaoshambuliaga rangi kwenye ukuta. Yeah. Lakini pale kwenye dari yako hakikisha unatumia Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake na faida yake kubwa, hata nyumba ikiwaka moto inaweza kuzuia moto masaa 6. Ya P Diddy mwachie P Diddy, ya ujenzi yaachie Magic Builders International.
Kuna mtu ananifahamu kati yenu?
Ah, mimi sikufahamu. Ila wanakora sana Cheka Plus.
Plus.
Eh.
Naitwa Koi Mzungu aka Pesa aka Money.
What?
Hapa mpo sehemu salama. Sawa? Know why? Then do it.
Jua kwa nini then fanya. Nimeandika pale kwenye bio yangu. Kwa sababu kwenye maisha inabidi uwe na purpose. Purpose ndio inakudrive, unakuwa na intention ambayo inakuleta kwenye maisha. Ushanipata? Usisahau sala. Sawa? Sala usisahau.
Hapo inakuwa 30.
Saladini. Uko vizuri kijana. Underground wanakuja vizuri sana. Kwa hiyo usitamani mafanikio ya mtu. Mtu alinunua Range mwaka 2010 na alinunua Range new model ya mwaka 2024. Nani kawini kwenye maisha?
2024.
Safi. Mpo vizuri. Nakumbuka mwaka juzi show zilisimama kwa miezi 8. Nilipitia kipindi kigumu sana. Kipindi ambacho nikikumbuka Shafi.
Kakoi.
Shafi.
Kakoi.
Nani handkerchief? Hauna handkerchief?
Usilie sasa Kakoi.
Maswali. Hauna handkerchief?
Bosikoi.
Maswali.
Bosikoi. Kuna kipindi ulikuwa una date na Esma Platnumz. Ulikuwa unaenda mpaka dukani kwake unamsaidia kuuza vitambaa.
Sio vitambaa hadi Small Planet tumeuza.
Sio hivyo, yaani nazungumzia vitambaa na vikoi.
Sasa mimi sikoi. Unashangaa nini hapo? Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Konka.
Clay, umemtoa wapi huyu Clay?
Pia mimi nakufuata matiketi maanini.
Kakoi.
Matiketi manini?
Boskoi. Hivi ulikubali vipi ukapokea gari la zambarau?
Ilibidi nikubali kupokea nini mama yako?
Samahani Bosikoi. Kuna kipindi fulani ulimvalisha pete ya uchumba mwanamke. Vipi, ilisha wapi ile ndoa yenu?
Ndoa. Hilo swala nitalizungumzia tarehe 5 mwezi wa 10 Leaders Club pale. Watu watachekesha, mimi nitaongelea hilo swala. Kiingilio bei che F15 regular, 30 VIP, VVIP 50. Unakuja pale na natangaza rasmi ilikuwaje. Utanipata?
Sawa sawa.
Kubwa kuliko watu 10,000 pale wanakuja kuangalia hilo kitu, naongelea kiundani kabisa. Acha uchunganishi. Sawa. Kuna watu siwaoni hapa. Nani yupo wapi? Ndaro.
Ndaro yupo na Lola.
Yupo na Lola.
Yupo na Lola?
Ameenda kwa tunda mara moja na Malola manini.
Siku hizi anakuwa mwanamuziki sana.
Amechanganyikiwa.
Eliudi?
Kanisani.
Huyu jamaa naye na chachi. Leonardo?
Yupo kitambaa na lewa.
Analewa? Atanunua gari kweli huyu?
Ndio hapo.
Ila nakapenda.